Sasa wan kanyakla, wacha niseme hivi kwamba mambo ya Hustler Fund inasaidia watu wengi sana, na huwezi ukasema isaidii economy. Kwa nini? Tayari saa hii Wakenya zaidi ya milioni 25 wamefaidika kutokana na Hustler Fund. Tumepatiana zaidi ya bilioni 65, na leo hii tunataka kuwaive pesa ambao Wakenya wameshindwa kulipa bilioni 6, tusamehe Wakenya, kwa sababu watu wengine walichukua Hustler Fund wakapotea, wakaenda mitini. Tumeelewana eh? Na hata wengine nafikiri wako hapa bwana. Sasa niko na ujumbe mzuri kwamba hiyo mmesamehe hiyo 6 billion, lakini piga makofi hapo kidogo, hiyo serikali ya kujaza. Vile tu tumesamehea, vile ambavyo tumesamehea madeni ya kahawa, si ndio? Vile ambavyo tumesamehea madeni ya miwa, si ndio? Na ya miwa ilikuwa over 110 billion. Hiyo ya kahawa ilikuwa nyingi sana. Kwa sababu ya kusamehea madeni, saa hii kahawa yetu baada ya miaka 35 inatoka kutoka shilingi 50, saa hii 1 kilo inaenda mpaka up to 148 kilograms. 148 shillings per kilogram. Hiyo ni kumaanisha saa hii tumerudi kwa wale wanaitwa coffee millionaires. Na unaangalia zile kaunti zilikuwa zinafanya mambo ya inaitwaje, kahawa. Saa hii ile inaongoza kuanza kupanda kahawa ni Uasin Gishu. Tumewapatia miche zaidi ya 200,000 na tunawapatia by next year, by 2026, another 5 million seedlings waweze kuzalisha kahawa na Nandi na Trans Nzoia, si ndio? Hapo ndio tuko hapo kabisa. Jambo lingine pia, kama ukiangalia watu wa miwa, saa hii tani moja ilikuwa 4500, tunalipa 5300. Ukisema kuhusu mahasla wale ma factory workers, tulikuwa na deni ya 5.6 billion ya zile kampuni nne za serikali, ndio tuweze kuangalia mambo ya lease. Tayari tumelipa ile arrears ya wale wafanyikazi wa hizo factory shilingi milioni 600. Tumeelewana vizuri? Are we together? Pia tukikuja kwa mambo ya muguka miraa, eh? Tuko na atijaba, stories za jaba wewe namna gani wewe? Na kucheki na kucheki. Lakini nyinyi watu wa Kanairo na Walombo top. Haya. Acha niseme hivi. Wase wase. Wase wase. Wase wase ya. Wase wase. Wase wase ya. 10 bila break. Sema tutam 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 tutam. Haya sawa basi sawa. Haya okay, hapa sawa. Haya. Haya sawa sawa. Sasa wacha niseme hivi. Ikikuja kwa miraa kuna aina tatu. Okay? Watu walikuwa wananunuliwa miraa kilo moja 200 bob. Kwa sababu kumekuwa na makatela ambao wanaenda wanauza hiyo 4000. Lakini ile guaranteed minimum return tunasema quality ya kwanza grade 1 itakuwa ikilipwa kutoka shilingi 700 mpaka 1300. Grade 2 italipa kutoka shilingi 300 mpaka shilingi 700. Na kuna aina nyingine ya tatu inaitwa Alil ambayo italipwa kutoka Alele, kumbe unazijua we. We ni wa Alele. Au uko na Alele? Uko na Alele? Nakuona mzee wa Alele. Hiyo nayo sasa inatoka inaitwa so 5 lakini itafika dhao. Unacheki eh? Na nikisema dhao niko na rangi ya dhao. Uelewa hapo eh? Sasa niseme hivi. Haya ndio mambo ambayo tunaangalia. Unajua saa nyingine wasee wananiambia, oh wewe Mwaura tumekuachia jua. Ati wewe unaongeaga tu wakati wa mvua. Useme kuna kaukweli kwa sababu kumenyesha leo. Lakini kama kuko na hii nayo imekuwa tena. Haya. Ngoja kidogo.